Kumgusia GSM, nitamwambia hivi, huwezi ukawaita wakaimba nyimbo ya Yanga. Tajaribu kuona kama inawezekana. Ikiwezekana pia itakuwa vizuri.
How about Diamond? Mshajaribu kumapproach kuzungumza naye atengeneze anthems ya Yanga pia naye? Sababu Alikiba ana, lakini Harmonize anazo mbili. Marioo, unajua katika nyimbo ambazo Yanga mimi naona kila mtu kaimba vizuri. Lakini ile nyimbo na imani hata ukisikiliza Marioo ile Yanga anthem unasema kuna kitu hapa. Hii ngoma itafika mbali. Maybe mmejaribu kuzungumza na Diamond afanye anthems ya Yanga.
Nafikiri ile siku ambayo alikuja kwenye birthday ya Haji, alijaribu kugusa kwamba atafanya jambo kuhusu Yanga. Ya, alisema atafanya jambo kuhusu Yanga, na nafikiri pia kulikuwa kuna internal communications zilikuwa zinaendelea between the parties. Nafikiri ni jambo ambalo lipo kwenye management zaidi, si jambo ambalo lipo upande wa wetu sisi chini. Nafikiri ni jambo ambalo liko juu. Kwa hiyo mimi naamini hata Yanga natamani siku moja Diamond angeimba kuhusu Yanga. Kwa hiyo naamini lazima communications zipo. Kwa hiyo ni swala la kusubiri na kuona itakuwaje. Akikubali pia sawa, kwa sababu lazima pia uheshimu kazi yake. Kwa siku akijitokeza akaamua kuimba, tutafurahi, lakini najua communications internally zipo.
Naomba nimalize maswali mawili ya mwisho kwako. Kwa sababu mimi sio mtu ambaye nafuatilia sana michezo, napenda lifestyle ya watu ya tofauti. Privaldinho, unafikiri kwa nini pesa ina run dunia hivi sasa kwa watu mbalimbali? Yaani kwamba hakuna binadamu tena siku hizi.
Pesa.
Nipe pesa tufanye kazi. Hakuna kwamba hata kama mtu kaanguka hapo utampeleka hospitali, akipona tutadai chako. Yaani binadamu umekuwa mdogo kuliko watu wanavyothamini pesa. Kwa nini unafikiri pesa imekuwa inaimbwa sana kwa binadamu?
Ni kwa sababu naweza nikasema kila kitu sasa hivi ni pesa. Aha, kwa kama kila kitu ni pesa, maana yake kila mtu anafanya kila kitu ili aweze kupata pesa. Na kwa kuwa kila mtu anafanya kila kitu apate pesa, kuna watu wamekuwa tayari kuuza utu wao ili wapate pesa. Kwa hiyo mtu ameweka utu wake rehani wa kwake yeye, wa kwako kwake hawezi kuwa na thamani yoyote. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho anaweza kithaminisha utu wake kwenye pesa alafu akauona kwako una thamani kuliko wa kwake. Kwa kama kuna mtu ameweza kuuza nafsi yake ili apate pesa, hashindwi wewe kuiuza kwako. Ndio kinachotokea. Na hii nafikiri hata hii challenge aliwahi kuulizwa, wewe ni Muislamu?
Yeah, Muislamu yeah.
Kwetu sisi Yesu alifuatwa akaambiwa hii kodi tulipe kwa nani? Akaambia Kaisari mpeni nani? Kaisari, ya Mungu mpeni Mungu. Na hata pia Mungu aliwahi kujaribiwa. Unajua sisi Wakatoliki tunaamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Yeye pia aliwahi kujaribiwa na shetani. Unajua shetani alimwambiaje? Alimwambia miliki yote hii ni ya kwangu, nisujudie mimi nitakupa kile kitu. Kwa kumbe kama shetani aliweza kukiri kwamba miliki ni ya kwake, maana utajiri, ufahari, nini anavimiliki yeye. Maanake kuna uwezekano mkubwa ushetani umeingia katika mfumo huu wa maisha ya kawaida kwenye masuala ya pesa. That's why utu umekuwa umeondoka, watu wako tayari kutoa utu wao ili waweze kupata pesa. Kwa hiyo ni swala tu la mtu kujua kwamba naweza kupata pesa bila kutumia utu wa mtu mwingine au kushusha thamani ya mtu mwingine. Ni hofu tu ya maisha ya wanadamu katika kutafuta, lakini all in all mimi naamini kwamba sasa hivi usipokuwa makini na utu wako, hata kama hutouuza wewe, kuna mtu atauuza. Yeah. Ni wewe kulinda utu wako, kujua kwamba ni kipi ambacho kinaweza kuwa thamani kwangu, lakini ni wewe kuheshimu na kuridhika na unachokipata. Ila kama hutoridhika, Sheikh, lazima utabadilisha na utu.
Mambo yatabadilika.
Lazima tu.
Kuna njia rahisi yoyote ya mafanikio ambayo unaifikiria?
Njia pekee rahisi ya mafanikio ni kuteseka. Ndio njia rahisi ya mafanikio. Otherwise kuwa mvumilivu. Kama uko tayari kuteseka. Sasa uzuri wa mateso kuna mawili. Yanaweza akaja wakati tunatafuta au yakaja baada ya kupata. Kwa hiyo ni wewe unachagua ni njia ipi ambayo unataka, kuvumilia au kuteseka. Sasa hayo mateso yako mara mbili. Yanaweza akaja kwa sababu kuna wakati inabidi uteseke ili upate na kuna wakati unapata ili uteseke. Kwa kama ulipata katika njia rahisi, utakuja kuteseka mwishoni. Kwa hiyo unachagua unataka nini, uteseke wakati unatafuta. Sasa wakati mwingine wakati wa kuteseka, wakati wa kutafuta, mateso huwa yanaambatana na uvumilivu. Kwa hiyo uwe tayari kuvumilia. Ingawa kuna wakati mwingine pia ni ngumu kutofautisha kati ya mateso na uvumilivu. Unaweza ukateseka kupata kitu, ukaishia kuteseka na usikipate. Wewe ukaamini unavumilia. Kwa inabidi pia umuombe sana Mungu akusaidie hapo unapofanya, unavumilia au unateseka.
Kwa kama unavumilia utakipata, lakini kama unateseka unaweza usipate. Ingawa unaweza ukateseka ukapata, unaweza ukateseka usikipate. Kwa hiyo ni kuchagua uteseke mwanzo au uteseke mwishoni. Ukiwa mvumilivu utateseka kwa sasa hivi, utafaidi.
Mwishoni utafaidi.
Lakini ukiamua kutaka kupata kiurahisi utapata kiurahisi, mwishoni utateseka.
Sorry, kuna kitu hapa kimenijia. Unaamini plan B ni kuandaa plan A kwamba itafeli? Ndio maana ukaona plan B kwamba ulijiwekea uhakika kwamba plan A lazima itafeli.
Inategemea. Kuna wakati unaweza ukawa, unajua kuna wakati plani A inaweza ikakupa plani B. Kwa mfano, mimi nakumbuka, naweza kukupa mfano wangu. Mimi kuna kipindi nilikuwa natafuta nyumba nilipe kodi ilikuwa 70,000 sijui kama yeah, nilikuwa nalipa 70,000. Nikatafuta nyumba ya 100,000. Sio, umeelewa? Nikatafuta nyumba, kila nyumba naenda sielewi, kila nyumba sielewi. Lakini baadaye katika movement yangu nikapata mwanamke. Yule mwanamke kila nyumba naenda kutafuta laki alikuwa anaikataa. Kwa hiyo nikajikuta nimeenda kulipa nyumba 300,000. Kwa sababu ya kile ambacho kinaongezeka. Lakini baadaye nilikuja kugundua yule mwanamke aligundua thamani yangu mimi ni ipi. Kuna wakati unaweza kaona plani A ndo sahihi, kumbe sio sahihi. Kwa hiyo alikuja akagundua kwamba mimi thamani yangu mimi sio kukaa nyumba 100,000 kwa wakati ule. Kwa sababu kila nyumba nilikuwa naenda 100,000 ilikuwa haiwezi yani ilikuwa hainithaminishi kwa sababu muda ule nilikuwa nafanya kazi Clouds, nasoma taarifa habari. Yaani unazungumzia Clouds tuseme zaidi ya watu milioni 2 au 3 wanaangalia TV kwa wakati huo huo. Alafu katika mazingira ambayo unaishi, kwa sababu kuna wakati standard ya maisha yako inabidi ya raise kulingana na maisha unayoishi. Kuna mwanangu hivi ni mfanya biashara mkubwa sana hapa nchini. Anafanya biashara electronics. Mfanya biashara mkubwa sana. Si Lampard Electronics, si kazi ni yeye, sio yeye. Alikuwa anaendesha gari na ni Premio ni Mark X.
Inafanana na Premium na Mark X.
Inafanana eh? Akawa anataka kubadilisha gari, akataka kununua gari ina Crown. Mimi nilimkatalia kata kata, nikamwambia sikiliza, wewe mbadilishe thamani, wewe thamani yako, hadhi yako sasa hivi wewe ni kubwa. Sasa yeye plani A yake ilikuwa ni kupata nini?
Crown.
Crown. Mimi nikamwambia sikiliza, wewe thamani yako sasa hivi inabidi sehemu unayoenda sasa hivi mtu anaweza taka kuagizia mzigo wa milioni 500, bilioni 1, bilioni 6. Unapokwenda na Crown anaweza akaona, nitaanguka bilioni kweli.
Pesa yangu itarudi kweli huyo?
Kwa mimi nilivyokuja katika maisha yake nikawa na mpush hard. Akabadilika kutoka plan B ameenda kununua gari nyingine. Nafikiri ni Harrier hybrid amenunua. Kutoka gari ya milioni 18 mpaka gari ya milioni 40. Lakini yeye mwenyewe sasa hivi ameiona thamani ya kutembelea ile gari. Kwa kuna wakati plan A yako inaweza isiwe sahihi, plan B ndio ikaja ikawa sahihi kuliko plan A. Watu wengi wanaamini kwamba plan A ndio sahihi. Kwa hiyo nikifeli ndio nakwenda kwenye plan B. Kumbe hapana. Kuna wakati hata kabla ya kufeli you need to have a plan B. Na yule mwanamke alivyokuja mimi kwenye maisha yangu akaniambia, wewe sio kukaa nyumba 100,000 sasa hivi kwenda kushare choo cha nje na watu wapangaji wenzako. Tafuta nyumba, wewe ni bora uteseke. Kwa sababu katika vitu katika maisha, nilikuwa namwambia tu kijana wangu. Huyo kijana wangu nilikuwa namwambia.
Bwana Lampard.
Sijasema kama ni Lampard. Nilimwambia mwanaume kuna vitu vitatu wanathaminiwa navyo. Cha kwanza ni nyumba unayoishi. Iwe ni ya kupanga au ya kujenga ya kwako. Hata kama ni ya kurithi. Cha pili ni gari unaotumia. Watu wanadhani kwamba gari ni starehe, sio starehe. Gari kuna wakati nakupa thamani ya maisha. Thamani yako ya maisha inakuwa kwa sababu ya gari yako unaotumia. Cha tatu ni mwanamke uliyekuwa naye. Sio uzuri, hadhi ya yule mwanamke, heshima yake. Unajua unaweza kuwa na mwanamke mzuri, ana umbo zuri, sijui shape, lakini akana mdomo.
Namba 8. Piga tantalila nyingi.
Wakiwa na kuzungumzia wewe wanasema mke wake yule fulani ambaye ana mdomo mdomo sana. Sio, umeelewa? Unaweza kuwa na mwanamke mzuri lakini muhuni. Kasikia yule demu wewe, kila ukienda sijui club gani, sijui beach nini nini unamkuta yeye. Kwa anakuharibia. Kwa una thamani ya mwanamke ni hadhi ya mwanamke. Hadhi ya mwanamke na vitu vitatu: tabia, muonekano na character. Yaani anafanya nini? Tabia zake ambazo zinatoka ndani yake na muonekano wake. Kwa hiyo lazima una hivi vitu vitatu. Kwa hiyo kuna wakati maisha yako yanabadilika kutokana na nini? Na vitu ambavyo vinakuja kwa wakati huo. Kwa mimi mwanamke alikuja akanipa plan B ambayo ilikuwa bora kuliko plan A. Na kijana wangu ambaye alikuwa anataka kwenda kununua Crown, tukamzomea sana. Akatoka kwenye Crown akaenda kwenye Toyota, kwenye nini?
Kwenye Harrier hybrid.
Harrier hybrid.
Ya almost milioni 40. Kwa hiyo plan A haimaanishi ndio sahihi.
Okay.
Unaweza kuwa na plan A lakini kufeli kwake kukupa plan B ambayo ni bora zaidi.
Mimi nakushukuru brother Pri.
Asante sana Mungu.
Yo, niko na Privaldinho digital head pale wa Dar es Salaam Young Africa. So umeweza kusikia na plani A huenda ikazalisha plani B ambayo ikawa ni imara zaidi na ikawa yenye majibu. Lakini pia umesikia maybe tutegemee kuona National Anthem ya Diamond Platnumz kwa Yanga ama tu kuwakutanisha hao wote watatu. Behind of the camera anaitwa Michael.